Mimi naitwa Bwana Njiku, ni mdau wa michezo wilaya ya Mbinga hii. Kwa kweli tunashukuru kauli ya Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu michezo iendelee. Mheshimiwa Rais ametumia kauli ya busara sana na hekima zaidi. Ni vitu vingi sana vimepungua baada ya michezo kusimama. Kwa mfano mimi hapa huwa naonyeshaga mpira ndani ya miezi mitatu hii, kwa kweli hata kipato huwa tunapataga kipato kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo hatujapata baada ya kusimamishwa ligi, hatujapata. Kwa hiyo inapoendelea ligi tunashukuru Mungu, tunaweza tukapata angalau kwa kipato kidogo kanachotuwezesha. Kwa hiyo tunashukuru sana kauli ya Mheshimiwa Rais.
Jina langu naitwa Sande Malimbuku. Tuseme michezo ni fursa, ni fursa, ni ajira. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalisimama muda mrefu. Kauli yangu mimi kwa kweli nafurahi kwamba nampongeza rais amesema hichi kitu. Nafurahi, najua kila kitu mambo yataenda sawa, fursa zingine zitaendelea. Maana sasa sisi ambao tunaangalia kumbi zinaonyesha mpira ilikuwa ni fursa kwa watu. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanarudi, mambo yatakuwa sawa na mimi.
Kwa majina naitwa Andrew Kambepe, kama mdau wa michezo hususan mpira wa miguu, na tumaini kauli hii ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kuruhusu michezo kuweza kurejea imekuwa ni furaha na kivutio kwa kila mtu, hususan ukiangalia, ninaamini huo ndio mchezo pendwa zaidi duniani. Ukiangalia kwamba unahusisha watu wengi zaidi mbali na wachezaji wenyewe na pia watazamaji. Hivyo nimefurahishwa na hilo, lakini mbali na hiyo, cha msingi ni pia kuweza kuendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu tunajua ugonjwa huu bado upo. Juu ya hilo la tahadhari pamoja na hatua nyingine, basi pia na maboresho mengine yangefanyika zaidi ili kuweza kuboresha tasnia yetu hii ya mpira na tuweze kupata kile kilicho bora zaidi.
Kwa majina naitwa Andrew Matambi, ni mdau wa michezo hapa wilayani Mbinga, na nimeweza kuipokea kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuruhusu michezo kuendelea. Kwa sisi kwa upande wa wadau wa michezo, kwangu mimi nimelipokea kwa mikono miwili, kwa maana kwa furaha, kwa maana kwa kipindi ambacho michezo ilikuwa imesimama, hali haikuwa nzuri sana mitaani kwa sisi ambao tumezoea kuishi katika mpira na mambo mengi yalikuwa yamebadilika, lakini kwa sasa kurejea kwa michezo naamini kuna mambo mazuri yanaweza kufanyika au yenye faraja, kwa sababu tunafahamu michezo ni burudani na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana ulimwenguni.
Kwa majina naitwa Baraka Godfrey Herambili, ni mdau wa michezo kutokea wilayani Mbinga. Mi binafsi nimefurahishwa kwa sababu takribani siku zaidi ya 60 hivi tumekosa burudani ya soka. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuruhusu kuanzia Juni Mosi kwamba michezo irejee, ni jambo la faraja sana. Kuna vitu vingi tumevikosa kama wadau wa soka, lakini pia kuna vitu vingi wamevikosa watu ambao wanauza vile vifaa vya michezo. Kurejea kwa ligi maana yake hata biashara zao pia zinarejea. Lakini pia michezo nje na burudani ni moja ya kitu ambacho kinaingiza mapato pia kwenye taifa. Kama tunakumbuka msimu huu mechi ya marejeano ya Simba na Yanga imeingiza zaidi ya milioni 500. Sasa unapokosa burudani ya namna hii manake unakosa pia mapato, kwa maana serikali pia inakosa mapato. Na tulipata shida kidogo tulivyoona wenzetu wamerejesha ligi pale Ujerumani, na tulikuwa tunawaza lini na sisi pia tutaweza kuishuhudia ligi yetu ikiweza kurejea. Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais, binafsi nadhani kila mmoja wetu ambaye ni mpenzi wa soka atakuwa amefurahishwa na jambo hili.
Kwa majina mimi naitwa Michael Yera, ni mkazi wa hapa Mbinga. Kimsingi mimi binafsi nimepokea vizuri sana tamko la Rais kurejea kwa ligi pamoja na michezo mbalimbali, kwa sababu ni kitu ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo vinazunguka kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunapokosa vitu kama hivyo, kidogo kuna vitu ambavyo tuna miss. Licha kwamba tumeruhusiwa kurudi, lakini nadhani bado tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari kuhusiana na janga la corona ambalo bado limekuwa ni gonjwa ambalo limekuwa ni kubwa duniani.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka Mpya na Pasaka wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.